Naiona moja kwa moja fainali ya CAF Champions League. Wanataka ndio hivyo, wasitake ndio hivyo. Na hapo siku hiyo ndio watu watakuja kufungwa midomo.
Mengi utasikia hapa. Cha muhimu kubaki na sisi kama bado hujawa familia, endelea kusubscribe alafu bonyeza alama ya kengele ili taarifa zote ambazo tunaziweka kwenye D&A TV unakuwa mtu wa kwanza kuzipata. Mimi ni shuhuda wako muda wote, mzee wa mida Rodi Penyanto, niko na Giovanni director akizingatia kila kitu kinakuwa sawa. Niko na Makambo na hapa bwana tunazungumzia mambo mengi sana, tutapiga story nyingi sana kuhusiana na timu yake ya Young Africans, kuhusiana na kocha Romain Folz, lakini pia kuhusiana na mpinzani wake. Manake palipo Yanga Simba lazima awepo. Simba amefanya usajili wa kumleta meneja mkuu na ametambulisha siku ya jana. Makambo ana maoni gani? Tutamsikia hapa. Makambo, mambo vipi?
Mambo poa kabisa ndugu yangu.
Uko vizuri?
Niko vizuri zaidi ya sana yani.
Pia hii.
Bana, kabla ili jambo bado halijapoa poa. Ndugu zetu walisema kwamba wiki iliyopita tulimwajiri huyu nani huyu kocha Taifa Stars Morocco. Wakawaambia mashabiki wao kwamba katikati ya wiki huu Morocco ataongoza tu Simba kwa mechi moja dhidi ya Gaborone pale kwa Mkapa. Baada ya hapo tutamleta kocha. Mimi nimeshangaa jana Simba tayari na manager Patrick Imamu, lakini jana wameenda kumchukua tena, wamemtambulisha yule bwana Matatu kwamba kuwa meneja. Mimi nimeshindwa kuwaelewa yule. Wajua viongozi wa Simba hii timu wanaifanya kama babu yao. Si umeelewa? Mashabiki wa Simba wanawachukulia kama watoto. Kwa nini? Hivi kweli kabisa wewe unataka uje ushindane na jeshi la Engineer Hersi. Unaenda sasa hivi unakuja na nani na huyu Matola. Utaiweza wapi Yanga hii? Yaani Matola ndo akakaa kwenye touch line pale amwambie Mligo peleka kule. Si wewe aoa funga. Sio kweli.
Mtapiga sana.
Yaani sisi tutaendelea kuwapiga sana, na niwaambie hivi, Yanga hii ya Romain Folz. Yanga hii ya Romain Folz, ipo siku kuna jiwe kubwa ambalo litakuja kutupwa kwenye nchi hii, watu hawatakuja waamini. Wewe imagine Simba anakufa goli 1-0 dhidi ya Yanga pale Ngao ya Jamii. Romain Folz baada ya mechi anapigwa simu na Ghalibu Saidi, akaambiwa kocha, tunataka tukupe pongezi kwa kumfunga mtani, maana ndio kwanza mechi yako ya kwanza, lakini umeenda umemdidimiza Fadlu. Kwa hiyo basi tunakupa milioni 100 ili mali ufanyeje? Uende ukae bata na wachezaji wako. Romain Folz akanuna sana. Unajua yule mzee wa minuno, mikausho mingi mzee wa mida. Romain Folz akaambia hizo hela baki nazo tu. Baki nazo, mimi sijafurahi na ndio maana sijacheka. Yaani yule kocha yule umuone labda siku anacheka au anatabasamu, ujue anaumwa au siku hiyo ana stress sana. Ndio namuona anacheka, lakini kama ana furaha na nini, ukuta mzee kakausha namna hii. Na yule ndio kocha ambaye sisi Young Africans tulikuwa tunamtaka. Yaani yule Romain Folz kwa miaka mingi sana tulikuwa tunamtafuta kocha kama yule. Kama viongozi wataendelea kumpa muda, maana tunajua wakati yuko kwenye pre-season kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wamewakosa. Tumeelewa? Kwa hivyo Shabalala, Dickson Job, yupo yule Mzanzibari huyu nani Mudathir Yahya alimkosa nani Ibabaka, si umeelewa, Clement Mzize. Kwa hiyo wachezaji wa baada ya kwenda kambini ligi yao ikawa imekaribia kuanza. Si umeelewa? Kwa hiyo ule muunganiko bado Romain Folz hajaupata. Atakapoupata ule muunganiko, hawa mateja ambao watakiona.
Lakini kelele ni nyingi sana kuhusiana na Romain Folz. Kuna watu wanasema ni bora aondoke, timu haichezi vizuri.
Hao sio watu wa mpira. Hao sio watu wa mpira. Labda nikurudishe nyuma. Wakati kocha Liverpool Jurgen Klopp wakati anaichukua Liverpool, unakumbuka? Liverpool ilikuwa inafungwa 5-5, 6, lakini akamwambia nipeni muda. Na akamwambia wape muda gani? Miaka mitatu, 3 years. Akakaa miaka mitatu mfululizo hajachukua kikombe chochote, lakini angalia baada ya kuanza kujipata Liverpool. Kwa hata huyu kocha kama tutampa muda, baba, kuna siku watu tutakuja kuimba wimbo mmoja. Hao watu ambao wanawapa shinikizo viongozi kumwacha Romain Folz, hawa sio watu wa mpira na hawaitakii mema klabu yetu. Kwa hiyo muhimu sasa hivi mashabiki tuendelee kushikamana, tumpe support Romain Folz. Na hakika kuna kitu kikubwa ambacho atakuja kukileta ndani ya klabu yetu. Yaani kama ataendelea kupewa muda, lakini wakisema sisi tumfukuze, hiyo itakuwa haina afya. Ni yes, anaweza akaja mwingine akakliki, lakini kwa huyu hapa nilivyomuona kocha bwana, wewe angalia kwanza, mimi ninachopendea anajua kumsoma mpinzani Romain Folz. Anajua kumsoma mpinzani kweli kweli. Angalia kadri mechi inavyozidi kwenda inakuwa ngumu, lakini yeye tayari amesha study hao watu wanacheza vipi. Angalia sabu zake anazozifanya. Kila ni chuma.
Sabu za maana.
Sabu za maana. Watu wanaingia wanaenda kubadilisha matokeo. Wewe angalia tangu Tangu tushinde kule Rwanda tukaruhusu goli. Hebu niambie mechi ipi ambayo tena nyingine ambayo tumeenda tukaruhusu bao? Mtu ameenda na clean sheet tu. Mtu ameenda afungwi. Si umeelewa? Ndio mechi ya juzi tumekuja tukatoa sare, lakini mechi zote tulikuwa tunapata ushindi. Na bado namlaumu kocha. Sasa labda niwaulize mashabiki wenzangu. Kocha acheze vizuri lakini hao anakosa matokeo. Na kocha acheze vibaya lakini anapata matokeo. Ni yupi bora kati yao?
Kuna watu wanataka biliani.
Pila biliani haliwezi kuja kwa haraka haraka. Kocha kaikuta hii timu ndio kwanza mpya. Si umeelewa? Hii timu bado ina wachezaji wengi ambao wanahitaji kuingia kikosi cha kwanza ambao bado ni wapya, hawajui Young Africans, hawamjui kocha. Kwa hiyo ni lazima akae, sawa? Akae vizuri na wachezaji wake kwa muda, atakapokuja kupata ile pattern, Romain Folz mtakuja kumuona kwamba ni kocha wa aina gani. Lakini to me bado naendelea kumuunga mkono kocha kwa hiki anachokifanya, bado naendelea kuwapa support viongozi wa Young Africans kwa kutuletea Romain Folz, maana ni kocha ambaye amekuja kutupeleka kwenye nchi ya ahadi. Kama tutaendelea kumpa muda na Mwenyezi Mungu akaja tukaingia makundi, hii Yanga naiona moja kwa moja fainali ya CAF Champions League. Wanataka ndio hivyo, wasitake ndio hivyo. Na hapo siku hiyo ndio watu watakuja kufungwa midomo. Si umeelewa? Kwa hiyo tuendelee kumpa muda. Viongozi wasikilize kelele za mashabiki. Ukisikiliza kelele za mashabiki wewe ubaki na mtu. Si umeelewa? Kwa hiyo bwana, niwaambie tu wenzetu ambao wamemtambulisha meneja. Meneja wenyewe teja au unamuonaje? Si teja lile jamani. Mtu kajichora mwili mzima mpaka nyuma huko. Anavaa vieleni. Wewe mtu mzee na wewe unavaa vieleni, wewe uliona wapi?
Asi mzungu.
Wewe muda si mrefu utaona wachezaji wa Simba wote wanakuwa mateja. Mama yangu nakwambia. Ipo siku utasikia mligo anambia wewe Pacome unakuja vibaya. Yaani ipo siku.
Kocha si bisho.
Bisho wapi wewe, huwezi kuwa bisho kwenye kazi ya ukocha bwana. Mabisho wakina Romain Folz, lakini hawaonyeshi bisho wao. Mtu kama Romain Folz wao ni bisho, lakini kazi yake inazungumza. Wewe mtu kama anamchukua mtu hana vigezo. Wameshaomba CV makocha kibao. Nasikia paka Nabi kumbe aliomba. Wakamleta afai, wameenda kumchukua yule kisa wamecheza mechi mbili, wakaona ule mpira Gaborone ni mzuri, wakajua eti akija pale kwao kwenye touchline atawaongoza vizuri. Sio kweli bwana.
Kwa maana hiyo Simba sasa hivi ana meneja wawili.
Simba sasa hivi ana Patrick Imamu, Simba sasa hivi ana yule bwana si Patevu. Kwa maana niwaambie Simba Sports Club msimu huu naona wamejitahidi sana nafasi ya sita.
Kwenye msimamo.
Yaani kwenye msimamo mpaka ligi inaisha. Wamejitahidi sana nafasi ya sita, na kama wamesogea Mungu kawapendelea kawaona nafasi ya tano. Kwa sababu hapa katikati sasa hivi kuna timu ambazo zimekuja na moto sana. Wewe angalia watu kama JKT Ruvu. Ila anaolibonda ile kama kampa tena ile akina Tabani Kawa Kamusoko. Kama kampa tena. Sasa Simba huo mpira hawana sasa hivi. Simba sasa hivi timu yao imegawanyika makundi haya. Kuna kundi la huyu mwenyekiti wao Mangungu. Kuna kundi la Mo na kuna kundi la huyu no, sio Imam bwana. Kundi la huyu nani?
Again.
Achana Tryageni, huyu alikuja baada ya Tryageni, aloteuliwa mwenyekiti wa bodi ya ligi. Huyu nani? Magoli. Kwa kuna kundi hilo. Magoli anachuana sasa hivi na Tryageni. Kwa sababu gani? Si nizungumza kwamba Magoli wakati anaondoka Simba anaachia ile ngazi alikuwa hajafungwa na Yanga. Sasa kuna watu watakaomuonyesha kwamba sisi hatujafungwa na Yanga kwa bahati mbaya. Tumefungwa na Yanga kwa sababu tu Yanga ni bora. Sawa? Kwa hiyo sasa tunakupa timu, akaanza ngao ya jamii. Korokocho kafa. Si umeelewa? Sasa hivi itakuja ligi vile vile. Korokocho usiangalie. Kama watakuwa na huyu meneja matatu. Meneja matatu bana, mimi naona kabisa atakuja kubondwa goli 6.
Kwa maana hiyo Makambo, Simba hivi sasa kocha mkuu ambaye atasimama kwenye touchline ni Matola.
Ni Matola ambaye ukifuatilia comment za mashabiki wa Simba, sawa? Wakati bwana nani Fadu anaondoka, walikuwa wasema Matola yeye aondoke. Ameshakaa vipindi karibia 7 pale Simba, lakini ujuzi wanaona haujaongezeka. Sasa
Kocha msaidizi sasa hivi majukumu kapewa kabisa. Unajua kocha msaidizi upangi kikosi. Sasa hivi yeye anapanga kikosi.
Sawa, kikosi utapanga wewe, lakini wewe ujuzi unao.
Kwa Simba na chini shinda juzi ukambuya na Mungu Jumatatu.
Bana, wewe na Mungu si familia wewe, Kasim Majaliwa. Na Mungu familia wale. Sasa wewe unataka sasa Simba awe nini, afungwe? Yaani yeye unaiona familia afu mtu akubali kweli baba afungwe? Sio kweli. Kwa hiyo sio kwamba kumfunga Namungo Matola kumfunga Namungo kwamba Simba tayari imekuwa bora. Hapana, mimi Simba bado naiona ni cheke cheke sana.
Simba unaiona ile pale. Mchezaji ambaye ana hadhi ya kuchezea Simba Sports Club na kuipambania Simba mpaka hivi sasa ambaye nimemuona ni huyu.
Nani huyu?
Waliobaki wote ni takataka chekecheke. Ni Anthony Mligo peke yake, bwana mdogo anapambania ile jezi. Kwanza ni kaenda timu ambayo anaipenda tangu mdogo anaishabikia. Yaani huyo peke yake, lakini waliobaki wote hawezi kuifikisha Simba popote pale.
Hadi Kapombe.
Sasa brother, Kapombe si maji ya jioni. Yaani wewe Kapombe uniambie Kapombe brother. Kapombe kacheza na akina nani? Wakina nani, wakina Erasto Nyoni huko. Tangu vijana. Kweli Kapombe umeenda kusaidia wewe? Sio kweli. Kwa hiyo tu niwaambie Simba Sports Club msimu huu tena hawana chao. Hii tushawafunga mara 6 mfululizo au bado?
Mara sita.
Mara 6 mfululizo. Yaani unahesabu 1 2 3 mpaka namba za katikati hapo nimezisahau. Tumewafunga sisi. Na niwaambie tunakuja tena kufunga mara 7 mfululizo na mara 8 mfululizo. Na kama atajipendekeza FA tukutane nao tutawafunga mara 9 mfululizo. Mwenyezi Mungu ajalie msimu huu tukutane tena hapo mara 3. Si tumefunga mara 6 mfululizo? Tukutane tena mara 3 kwenye ligi mara 2, tukutane naye FA.
Namtaka bonde wenu.
Yaani yani kashakuwa kibonde, haiwezi kubadilika. Yaani chini ya yani ile uongozi wa Engineer Hersi, sawa? Chini ya uongozi huu wa Engineer Hersi, Simba apate hata sare. Chini ya huu uongozi wa Engineer Hersi na kamati yake ya utendaji ya kina Alex Ngai, Simba haitatokea hata siku moja akapata sare dhidi ya Young Africans. Hata kama tuchezesha kina Dennis Nkane wakina Twaibu Msheli, tushazoea. Sasa barabara ambayo umezoea kutembea kila siku. Sawa, hata uwe kupata kwa mwezi usiku. Yaani wewe unakimbia.
Anapita.
Yaani unapita, yani hata kuwa kuna mawe, kuna mabonde, yani udondoki.
Makambo, hii swala la huyu meneja wa Simba Pantev, elimu yake kutoka kusoma kwenye touchline unazungumziaje hapo?
Yaani kwanza mimi nimeshangaa. Yule kocha hata ukifuatilia, sawa? Hajasoma hata kufika darasa la 4. Hivi kweli akaenda akaongoza Simba ambayo ina watu ambao wameenda shule? Kweli wamefikiria nini hawa?
Darasa la nne ya urefu ama ya shule
Levo shule ya msingi. Sio, umeelewa? Yaani mimi niwaambie tu Simba kwa huyu meneja matatu wameingia cha kike.
hafiki mbali.
Yaani hawa na huyu nampa tu miezi hii watamuondoa, watakwambia tu nakwambia hivi, sio tu Christmas, wenda hata tumetiki haifiki tarehe 29.
Krismasi hafiki.
Wallahi nakwambia. Wameingiza cha kike sasa hivi, tajiri kakasirika. Bosi kawapa mzigo, anambia kaleteni kocha, anaenda kumleta meneja. Kuna nini hapo? Kwa msuguano mkubwa, sio umeelewa?
Maana kuna misuguano.
Na Simba hapa sasa hivi kwa haya makundi wayatengeneza. Na huyu Mo kwa sometimes anavyowadanganya. Mimi Simba naiona yani kuna kama misimu mitatu minne inaweza kashuka daraja. Haki ya Mungu. Kwa hivi Mo anawaita kwenye chumba, sawa, anawaita kwenye chumba cha mkutano, anawaambia mnisifie japo sitoi hela. Hii inaenda kushuka. Muda si mrefu nakuja kuniambia ile 77 ambayo tulionea huruma hawa. This time hatutaonea huruma, washuke tu.
Sawa.
Wanatudhalilisha sana kama Watanzania. Unaenda kumletaje kocha ambaye hata darasa 4 hajafika, mzee wa mida? Hata ni wewe, hata kama mwanangu mimi naifati bado mdogo, hawezi kuwa na akili ya kwenda kumchukua. Mtu akae kwenye benchi alafu ameisha darasa la 3. Kweli? Msimu huu tutaona mengi.
Wala sawa. Huyu ni Makambo ambaye amejinasibu kwa kiasi kikubwa sana, anasema Simba wameingia cha kike, lakini Simba tayari wamemtangaza meneja mkuu Dimitri Pantev ambaye atasimamia kikosi cha Simba kama meneja mkuu, sio kocha mkuu, muelewe sawa, ni meneja mkuu wa timu ya Simba. Baada ya hapo Simba atarejea tena katika mchakato wa kumpata kocha mkuu, lakini kwa hivi sasa kocha mkuu wa Simba ni Selemani Matola ambaye ana vigezo vyote vya kusimama kwenye touchline. Bado kama hujawa mwanafamilia wetu, endelea kusubscribe alafu bonyeza alama kengele ili kila kitu ambacho tunakiweka kwenye D&A TV unakuwa mtu wa kwanza kukipata. Mimi ni Sheikh wako muda wote, Mzee wa Mida Godfrey Nyanto, nilikuwa na Makambo JR, tumepiga mastori mengi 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 mno kuhusiana na timu yake ya Young Africans, kuhusiana na timu ya Simba, lakini pia nikupongeze wewe ambaye bado umebaki kubaki na sisi, lakini pia shukrani ziende kwa director Giovanni ambaye anazingatia kila kitu kinakuwa sawa. Hii ni D&A TV, endelea kuishikilia na endelea kuikumbatia ili uwe mwanafamilia wetu, na tunakuletea kila kitu ambacho kiko bora.